Cha enzi wakamsujudia yule joka kwa kupitia akampa kinywa cha kunena maneno machafu yenye makufuru, akajiita ni Mungu duniani awezaye dhambi. Umbo lake la chui kama chui yule wa Uyunani, miguu kama ya dubu sawa sawa na Umedi na Uajemi, kinywa chake cha simba sawa sawa na utawala wa Babeli, pembe zake zote kumi sawa sawa na utawala wa Kirumi. Mungu alitoa mifano hii ili siku za mwisho tukifahamu na mnyama mfano wa chui ni sawa na kanisa kuu la Rumi, na zile pembe kumi ni mataifa kumi ya Ulaya, na vile vichwa saba ni mataifa yale ya zamani, na zile taji kumi juu ya zile pembe zote kumi, kanisa la Kirumi washirika wake wana heshima. Yule joka ambaye ni Ibilisi alimpatia heshima kubwa ya kuwa kiongozi wa kidini na pia kuwa rais wa nchi. Wanamsujudia Ibilisi kwa kupitia kiongozi wa dini. Huyu ni asi kwanza wa Kirumi ajiitaye Baba Mtakatifu. Na tabia zile za ulevi na ulaji mbaya, tabia za Wababeli zile za kusujudia sanamu, tabia za Waajemi na Wamedi zile za kutooa, tabia zote hizi zimo ndani ya kanisa la Rumi. Alama ya mnyama huyo yani Rumi ya kidini ni Jumapili, hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Alama ya mnyama huyo yani Rumi ya kidini ni Jumapili, nayo hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Aliye na uwezo wa kutusamehe dhambi ni Yesu, mwenye kuabudiwa mbinguni na duniani ni Yesu, mwenye kutuokoa wanadamu wote dunia nzima ni Yesu peke yake aliyeshinda kifo na mauti. Alama ya mnyama huyo yani Rumi ya kidini ni Jumapili, hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Alama ya mnyama huyo yani Rumi ya kidini ni Jumapili, nayo hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Aliye na uwezo wa kutusamehe dhambi ni Yesu, mwenye kuabudiwa mbinguni na duniani ni Yesu, mwenye kutuokoa wanadamu wote dunia nzima ni Yesu peke yake aliyeshinda kifo na mauti.
2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 1 1 1 1 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Asante. Kwa hivyo sisi bado tunaendelea 1 2, tunaendelea kuwafundisha watu, na mimi nawaombeni wale ambao mko nyuma tuoccupy hizi vitu viko hapa mbele tafadhalini. Mimi naomba tuwe watiifu tu, kwa sababu ni harakati zinahusu ili wengine wakuje waketi hapo nyuma. Tafadhalini keti tu ili nisiwasumbue tunapoanza. Nawaombeni tu kwa hizi vitu viko hapo mbele tafadhali. Tuketi hapo. Mimi naomba tukuje hapo mbele kidogo. Wewe kama uko nyuma unapanda kwenye kiti ambacho kiko hapa mbele. Nafikiri tulipokuwa tunaanza wakati wa mchana tumewaonyesha watu vile mfalme Nebukadneza alivyoota ndoto inayohusiana na nyakati za mwisho wa dunia. Leo hii sikilizeni watu wa Mungu. Leo hii kwenye saa ya Mungu, kwenye saa ya Mungu tuko madakika za mwisho. Kwenye saa ya Mungu tuko madakika za mwisho. Unaona hapa? Hii kwenye saa ya Mungu dunia iliumbwa hapa na imeenda safari hii yote, imeenda safari hii yote, imeenda mpaka imefika hapa. Na hata haka, si unaona kale kengine kasekunde, kale kengine kasekunde pia kameenda zote, kako karibu kutick down, na kakifika hapa dunia inaisha. Kwenye saa ya Mungu, sikilizeni, kwenye saa ya Mungu tuko katika madakika za mwisho. Ninyi mnapoambiwa habari za Singapore, mnapoambiwa mjiandae kwamba mtaingia Canaan, Wamunyoro anapowaahidi yaliyo mazuri na mtu anaitwa Matiang'i, sikilizeni, mimi nawaambia kwenye saa ya Mungu tuko katika masekunde za mwisho. Ni mimi ninasema? Hapana. Mwalimu wangu, Mathayo 20, Mathayo 20, hapo hapo tu.
Naam,
Mimi nataka niwaonyeshe tu kwa masaa ya saa mwisho kabisa. Mathayo 20, mimi nataka uanzie wa kwanza.
inasema hivi: kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba
Ufalme, ufalme unafananishwa na mtu mwenye nyumba
aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima.
Sikilizeni, na tumesoma tulipokuwa tunaanza, tukasoma tukaambiwa siku zote Yesu alizungumza na watu kwa mifano.
Kwa mifano,
Yesu alizungumza na watu kwa mifano,
kwa mifano,
na akasema katika 13 mstari wa 10 Mathayo kwamba wamebarikiwa watakaozijua siri za mbinguni ambazo zimeandikwa kwa mifano.
kwa mifano.
Na Yesu akasema ufalme wa mbinguni unafananishwa na mfano wa mtu mwenye nyumba ambaye alitoka alfajiri na mapema. Alitoka saa ngapi?
Alfajiri
Alfajiri na mapema ni saa ngapi kulingana na saa yangu mwalimu?
Ni saa 12.
Kwa hivyo alitoka asubuhi na mapema, alfajiri saa 12. Akafanyaje?
Akaenda kuajiri
Akaenda akawaajiri watu
wakulima wapeleke katika shamba.
Hii hautasikia mahali popote Injili hii. Hii ni mfano. Mungu aliumba dunia hii saa 12 na akawapatia wana wa Israeli kazi ya kuwafundisha mataifa habari za Mungu, lakini Waisraeli hawakumaliza kazi, hawangeweza kumaliza kazi. Kwa hivyo Waisraeli walishindwa kumaliza kazi, japokuwa walipewa kazi ya alfajiri Twende tusikie.
Alfajiri. Inaendelea na kusema, naye alipokwisha kupatana na wakulima
Aha.
kuwapa kutwa dinari
Kwa hivyo waliagana, atawapatia dinari moja, atawalipa shilingi moja.
moja moja, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu.
Aha. Akawapeleka katika shamba la mizabibu.
Akatoka mnamo saa 3,
Ilipofika saa 3, Mungu akaona hawa wa alfajiri hawangeweza kumaliza kazi. Kwa hivyo akatoka saa 3, akafanyaje?
akaona wengine wamesimama sokoni
Akaona wengine wamesimama sokoni kama Githurai.
wasiokuwa na kazi.
Tena walikuwa, wewe si unasema hakuna kazi?
Naam,
Mfalme akaona hawa hawana kazi, akawaambiaje mnamo saa 3?
kazi. Na hao nao akawaambia, nendeni nanyi katika shamba langu
Hey, kuje katika shamba langu la mizabibu ufanye kazi.
kazi, na iliyo haki nitawapa.
Endelea.
Wakaenda,
Na iliyo haki nitawa, na wote wakakubalia.
nitawapa. Wakaenda.
Kwa hivyo kuna waliitwa saa 12 wakaingia kazini, wengine wakaitwa saa 3. Hawa ni mitume, hawa ni mitume waliitwa saa 3 wakafanya kazi. Ehe,
Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9.
unaona saa 6 kuna wengine pia waliitwa, wanaitwa Protestant churches, wakaitwa wamalize kazi ya kuwahubiri watu wa Mungu ili Yesu arudi. Wakafanya kazi lakini wakaonekana hawatamaliza. Protestant churches walishindwa na kazi hii. Wale Reformers hawakumaliza kazi. Kwa hivyo mwenye kazi akatoka mnamo saa 9. Ndio Yesu akasema, Yesu akisema ni saa 9, ni saa 9.
Ni saa 9.
Lakini nyinyi mkisikia saa 9 mnaandika ati saa 9. Mungu akiandika 9 nyinyi mnasema saa 3. Wewe, hiyo ni uongo. Mungu anasema ilipofika saa 9 akawaita wengine wanaitwa wana Sabato, yaani wa Sabato wa kawaida, wakapewa kazi wahubirie ulimwengu huu, dunia mzima, waweze kumkubali Kristo, ndio Yesu arudi. Na wameng'ang'ana wamalize kazi. Mimi nawauliza, hawa walifanya kazi masaa mangapi?
Masaa 3
Lakini hawakumaliza.
hawakumaliza.
Hawa nao mitume wakafanya kazi mpaka saa 12, yaani saa 6, samahani.
Ni saa 12, saa 6,
Kwa hivyo walifanya kazi masaa mangapi?
3,
Hawa wa saa 6 wakaitwa wengine mpaka saa 9.
saa 9,
Kwa hivyo hawa walifanya kazi masaa mangapi?
3,
Ndio Mungu akaita wengi.
wengine
Lakini hawa wa saa 9 wa Sabato wa leo, sikilizeni, walipewa kazi saa 9 wamalize ndio Yesu arudi, lakini wakashindwa. Hawa walikuwa wanafanya kazi masaa matatu lakini hawa wako na shida kubwa, kwa sababu hata masaa 3 hawakufanyaje?
3 hawakumaliza.
Tusikie, twende.
Hata kama saa 11
Kwa hivyo hawa walifaa wamalize mpaka saa 12, lakini ilipofika saa 11 Mungu akaona hawa hawatamaliza kazi, hawawezi kumaliza. Kwa hivyo ilipofika saa 11 akafanyaje?
akatoka akakuta wengine wamesimama,
Akatoka. Na hawa watu ni nyinyi mnaonisikiliza, kama vile na sisi tulivyoitwa, yaani wana matengenezo, na sisi ndio tutakao, yaani hawa watu unaona hapa, hawa ndio watakaomalizia kazi ya Mungu. Wakaitwa mnamo saa 11, halafu
akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi?
akawaambiaje? Nyinyi mbona mmesimama na kuketi Githurai kama hamuna kazi?
Wakamwambia, sababu hakuna mtu aliyetuajiri.
Wakamwambiaje? Hakuna mtu aliyetuajiri. Halafu nini?
Akawaambia, nendeni nanyi katika shamba la mizabibu.
Enendeni sasa katika shamba la mizabibu,
Ulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msaidizi wake,
na kulipokuchwa, sikilizeni, sikilizeni hawa, yani nyinyi Fanya kazi lisali moja, na kwenye saa ya Mungu tuko kwenye saa hii na tumefanya kazi, na ndio maana mnausikiliza saa hii. Tumebakisha masekunde, Yesu mtamuona mawinguni. Yaani hiki kizazi masikini wa Mungu, kama Mungu atawajalia msiingie kaburini katika uzee wenu ama watoto wenu, na waambieni watamuona Kristo. Kwa hivyo katika saa ya Mungu tuko katika lisali la mwisho, tuko katika saa ya mwisho,
La mwisho, ya mwisho.
Lakini cha kustaajabisha, wale walioanza kazi hapa na wale walioanza saa 3 na wote walioanza saa 6, wote walilipwa shilingi moja, yaani dinari
moja.
Dinari hiyo moja ni uzima wa milele. Hiyo moja ni uzima wa nini?
Wa milele.
Kwa hivyo Waisraeli walioitwa na ni watakatifu wakafa katika Kristo, pamoja na sisi tunaohubiri ujumbe huu na wale mtakaoungana na sisi, sote tutalipwa dinari Na wale watakaolipwa kwanza, sikiliza ni akina nani?
moja. Waita wakulima walipe ujira wao.
Yesu atakaporudi hapa atawaita wakulima wote wamewahi kufanya kazi katika shamba la mizabibu. Ni mitume, ni wana wa Israeli, ni Protestant, ni Wasabato, ni sisi ambao tumeitwa katika saa ya mwisho ya kuifunga historia ya dunia hii. Mfalme mwenye shamba la mizabibu, yaani Mungu mwenyewe, atatuita atulipe nini? Ujira
wetu. Ukianza na wa mwisho hata wa kwanza.
Kwa hivyo wale walioitwa mwisho saa 11 ndio watalipwa Umesikia hiyo?
kwanza.
Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nawaita muungane na sisi katika kuhubiri katika sekunde hizi zimebaki. Wewe unaweza kuona ni miaka, lakini Mungu anasema ni sekunde.
Ni sekunde.
Mungu anasema ni sekunde.
Ni sekunde.
Sasa mimi naendelea na unabii wa Biblia. Naendelea na unabii wa Biblia. Tumeona mwisho wa dunia umekaribia.
Umekaribia.
Mwisho wa dunia umekaribia. Lakini watu wa Githurai wengi, haswa watu ambao wasiopenda Mungu, sisi ndio sisi hawa.
Naam.
Tunawaambia watu wa Githurai ndio hawa. Watu wa Githurai ndio hawa. Sisi ni wahubiri. Tunamwambia mtu wa Githurai, wewe ndiye Mungu anapenda. Tokeni barabarani, tokeni Babeli, maana Babeli, Babeli, Babeli Mungu ataiangamiza. Tokeni barabarani, tokeni Babeli, maana Mungu ataangamiza Babeli.
Babeli.
Mungu ataangamiza Babeli.
Babeli.
Hii ndiyo ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu inakuja, ghadhabu ya Mungu inakuja kwa wale watu wote watakaopatikana Babeli.
Babeli.
Lakini sisi tuko hapa na tarumbeta na microphone kubwa, tunawaambia watu tokeni Babeli, kwa sababu Babeli itaangamizwa na ghadhabu ya Mungu iko juu ya Babeli. Lakini watu wa Githurai wanasema, masikini wa Mungu, msituhukumu, msituhukumu. Hilo neno msituhukumu tayari limekupa hukumu, limekwisha kukupatia hukumu. Kwa nini? Ukikataa kusikiliza sauti yetu hii, wale wanaopita, ukikataa kusikiliza sauti yetu hii inayowaita ujifiche kwa Yesu, utoke barabarani, yaani utoke Babeli, ghadhabu ya Mungu inakuja na hasira kubwa. Ukikatalia barabarani ni kifo cha milele. Ukikatalia Babeli ni kifo cha milele. Ukiendelea kukaa Babeli wakati tunawaita mtoke Babeli ni kifo cha milele. Sasa tunaanza watu, Babeli ambayo mnahitajika kutoka ni Babeli gani? Tunaanza kuambia, lakini atakayeokoka Ni yule ambaye atakataa kusema hii. Ukisema tunakuhukumu, utabaki Babeli na ni nyundo tu utapata. Lakini ukisikiliza sauti hii, utoke barabarani uende hapa, ujifiche kwa Yesu, hautapata ghadhabu ya Mungu. Sasa Babeli hii ni Babeli gani? Tunaanza sasa. Ujumbe ambao utaokoa watu wa Githurai ni ujumbe gani? Ni ujumbe wa malaika watatu. Nuhu alifundisha watu zaidi ya miaka 120, akawaambia kujeni muingie kwa safina muokoe nafsi zenu. Watu hawakusikiliza. Nuhu alijenga safina ya ghorofa tatu, ghorofa tatu. Na leo hii tunawaambia muingie katika ujumbe wa malaika watatu. Nuhu aliwaita watu waingie kwenye safina ya ghorofa ngapi?
Tatu.
Safina ya ghorofa ngapi?
Tatu.
Hiyo ni Mwanzo 6 mstari wa 2, usisome. Lakini mimi pamoja na Kristo na watumishi tunaendelea kuwaita watu kwa ujumbe wa malaika watatu waweze kuokoa nafsi zao.
Zao.
Wale waliokubali kuingia kwa safina ya ghorofa tatu waliokolewa.
Waliokolewa.
Wale ambao watakaosikiliza ujumbe wa malaika hao watatu wataokolewa.
Wataokolewa.
Wale watakaokataa, ghadhabu na hasira ya Mungu itakuwa pamoja na wao.
Wao.
Ujumbe wa malaika watatu unapatikana wapi? Ufunuo wa Yohana 14 anzia mstari wa 6.
Inasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Hiyo huyo ni wa kwanza, malaika wa kwanza anaruka katikati ya mbingu, alafu ako na injili ya milele.
mwenye injili ya milele, Ya milele,
Kwa hivyo hiyo ambayo tumekuja kuwafundisha watu ni injili ya milele.
Ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
Na kila akasemaje? Sikilizeni, huu ndio ujumbe utakao watoa Babeli. Huu ujumbe ndio utakao waita watu wamrudie Mungu wa kweli. Mcheni Mungu na kumtukuza,
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
kwa maana saa ya hukumu yake imefanyaje?
Imekuja.
Msujudieni
Yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
na nini Alafu
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
wewe sikiliza ujumbe wa malaika wa kwanza unawaita watu wamche Mungu na kumsujudia yeye peke yake aliyeumba. Kwa hivyo tunapowaambia Waislamu wa mji wa Githurai, Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaumba chochote, hajaumba. Rudini kwa Mungu wa kweli, anaitwa Yehova, huye ndiye aliyeumba. Kwa sababu ujumbe wa malaika wa kwanza analia kwa sauti kuu, anawaita watu wamche Mungu na kumtukuza na kumsujudia yeye peke yake aliyefanyaje?
Aliyeumba mbingu na nchi.
Tunawaita watu ambao ni Wahindi, Wachina, wote ambao hawamjui Mungu wa pekee wa kweli, yaani wako na Buddha, wengine Hare Krishna, wengine hata wao wanaosema Ngai ya Kirinyaga, tunawaiteni kwa machozi wamrudie Mungu kama huyu malaika anavyolia, kwa sababu Mungu aliyeumba ni mmoja.
Anavyolia, Ni mmoja.
Ujumbe wa malaika wa pili
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, Umeanguka, umeanguka Babeli,
akasemaje? Umeanguka, umeanguka nini?
Babeli.
Sikilizeni watu wa Githurai, Babeli, Babeli, Babeli imeanguka. Na malaika wa pili anawaiteni mtoke Babeli, kwa maana Babeli, Babeli yake
Imeanguka.
Mtu yeyote akipatikana Babeli atakunywa katika ghadhabu ya Mungu. Mtu yeyote akipatikana Babeli, kuna shida, kuna shida kubwa. Kwa hivyo ujumbe wa malaika wa pili unawaita watu na unasema kabisa Babeli imefanyaje? 1 2.
Imeanguka.
Ujumbe wa malaika watatu.
Naam, linasema hivi: na mwingine malaika watatu akafuata akisema
Mwingine malaika watatu akafuata hao wawili akasema,
kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake
mtu awaye yote, sikilizeni sasa. Kasongo nimetangulia kuwaambia, anawaandaa watu wa Githurai na Kenya mzima kwa jumla kupokea alama ya mnyama, kwa sababu Kasongo na Mama Samia Suluhu wote wafalme wa dunia wanajipanga na wanaandaa dunia hii, wanaandaa dunia hii kupokea alama ya mnyama.
ya mnyama ya mnyama,
Ndio huyu malaika watatu wanalia kwa sauti kubwa, na ndio maana tumekuja Githurai kulia sawasawa na yeye, tukiambia watu mtu awaye yote akifanyaje?
akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
Wewe ukipokea kitu inaitwa the mark of the beast, yani ujumbe huo hautausikiliza mahali kwingine. Ndugu zanguni, mtu anaitwa mfalme wa dunia mnayemtegemea, wanajiandaa kwa ajili yenu nyinyi, mupokee the mark of the beast, mupokee the mark of the beast. Wafalme wa dunia wanajipanga kuwaandalia watu wa nchi hii yote ya Kenya wapokee alama ya mnyama.
ya mnyama
Ndiyo maana malaika huyu anasema mtu awaye yote akipokea alama katika kipaji cha wake na nini,
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu za Mwana Kondoo.
ndiyo ndiyo, ndiyo, na mbele. Kwa hivyo ni hatari ukipatikana umepokea alama ya mnyama, hao malaika watatu ndio watakao waokoa nyinyi.
Ya mnyama
Sasa tunauliza, hii Babeli ambayo imeanguka ni gani? Hii alama ya mnyama ni gani? Huyo Mungu wa kweli ambaye tunaambiwa tumsujudie, huyo Mungu wa kweli aliyeumba ni nani? Tunaendelea sasa. Babeli, tumeambiwa Babeli imefanyaje?
imeanguka.
Ndani ya Biblia kuna Babeli tatu. Ndani ya Biblia kuna Babeli ngapi?
Tatu,
Na Babeli tunaambiwa imeanguka.
imeanguka.
Babeli ya kwanza inapatikana katika kitabu cha Genesis 10 na Genesis 11. Genesis 10 kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Nimrodi. Nimrodi aliwaambia wakaaji wa dunia hii, sisi tutajenga mnara tawa ambayo ni kubwa sana. Si Mungu aliwaangamiza watu wakati wa Nuhu kwa maji, na sisi tumesoma tutatengeneza mnara mkubwa.
Naam, kabisa.
Mungu akijifanya ati anataka kutuua kwa maji, tuingie kwa huyo mnara.
Mnara
Huyo ni Nimrodi alisema hiyo. Na Nimrodi alitengeneza, alikuwa anaongoza ufalme unaitwa Babeli.
wa Babeli.
Babeli wakatengeneza mnara. Walipotengeneza mnara, Mungu akaona hawa watu wameenda zaidi ya nilichofikiria. Na kuna watu hawajui Wakamba walitoka wapi, Wakikuyu walitoka wapi, kwa nini tuko na Wakisii, kwa nini tuko na Waturkana, wengine kwa nini wanazungumza lugha ya Kiarabu? Ni kwa nini? Mungu hakuumba watu wanaongea lugha zisizoeleweka. Mungu aliumba mwanadamu akiwa anaongea lugha moja. Sikilizeni. Lakini Nimrodi alipojenga hii, Mungu akakasirika, akasema nitaiangamiza Babeli na hii tawa nitaiharibu. Kwa hivyo Mungu akaiangamiza Babeli. Mungu hii Babeli hii akasema ataipasua, akaharibu wanadamu akili, yaani lugha zao zikachafuliwa. Wewe ukiitisha mtu kijiko analeta nyundo. Kwa hivyo ujenzi wa Babeli ukawa hauwezi kuendelea, maana walikuwa wameamua kabisa wanataka kumfikia nani?
Kuendelea. Na Mungu.
Hiyo ndio Babeli ya kwanza. Babeli ya pili tumeisoma katika kitabu cha Danieli 2. Mfalme kutawala dunia hii alikuwa anaitwa Nebukadneza, aliongoza ufalme wa Babeli.
Wa Babeli.
Mimi nataka nizungumzie Babeli ya tatu ambayo nyinyi nyote mnaambiwa mtoke hapo. Babeli ya tatu, sikiliza sasa. Huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa Danieli. Alikuwa katika kitanda chake akaonyeshwa ndoto na Mungu. Huyu anaitwa Danieli, akaonyeshwa ndoto na Mungu. Anataka kujua Babeli ya mwisho, watu wa wanaambiwa watoke kwake. Babeli hiyo ni gani? Babeli hiyo ni gani? Sikiliza, wacha tusikilize Danieli aliota nini, ndio tujue Babeli ambayo anatuambia kwayo inahusu namna gani. Danieli 7:1.
Inasema hivi 7:1, kitabu ni cha Danieli.
Ndio soma.
Inasema hivi katika mwaka wa kwanza wa Belshaza
Aha. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza, ndio
mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
na nini? Sawa.
Basi akaandika ndoto katika habari ya jumla ya mambo hayo.
Aha. Ndio
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati usiku,
nini? Kwa hivyo Danieli tumeona alikuwa kitandani akaota habari hizi, akaona nini?
na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Ndio. Aha.
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini,
Wanyama wakubwa wanne wakatoka, wanyama wakubwa wanne wakatoka.
baharini, baharini, wote wa namna mbalimbali.
Wa kwanza, wa kwanza,
Alikuwa kama simba, alikuwa kama simba, alikuwa na mabawa ya tai.
wa kwanza, naye aha,
Nikatazama hata mabawa yake yakaputuka manyoya,
nikatazama hata mabawa yake yakaonaje?
yakaputuka manyoya,
Hata mabawa yake yakaonaje?
yakaputuka manyoya.
Sawa.
Akainuliwa katika nchi, akasimama juu kwa miguu miwili kama mwanadamu.
Huyo ni mnyama wangapi?
Wa kwanza.
Twende mnyama wa pili.
Tena tazama mnyama mwingine wa pili kama dubu,
Hii ni Biblia tunasoma na inahusu nyakati za mwisho wa dunia. Akaona mnyama mwingine anafanana na dubu, yani bea, alikuwa na mifupa.
naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake.
Sawa, ndio, sawa.
Wakamwambia mnyama huyo hivi, ule nyama tele.
Inuka. Mnyama wa tatu,
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui,
mnyama wa tatu alifanana na chui.
na chui naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne
Aha, alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
ya ndege.
Sawa.
Mnyama huyo alikuwa na vinywa vinne.
Alafu
Akapewa mamlaka
akapewa. Sikilizeni sasa, hawa ni wanyama, lakini tumejifundisha mara zote wanyama ni mfano wa ufalme.
ufalme.
Kwa hivyo huu ni ufalme wa kwanza wa Babylon, ufalme wa pili wa Medo-Persia, ufalme wa tatu wa Greece, ufalme wa nne na ambao ndio umekula, na huu ufalme ndio uliweka Kasongo mamlakani. Hata mpige kura, hata mpige kura, hata mpige kura milioni 19 museme hamutaki Kasongo, lakini huyu mnyama, huyu ufalme aseme Kasongo lazima arudi, milioni 19 zenyu zitakuwa zimeanguka mtihani. Kwa nini? Huu ufalme ndio unapea maraisi na ndio utakao wachagulieni nyinyi rais. Huu ufalme wa nne ni ufalme hatari. Hebu soma tuusikie.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku mnyama wa nne mwenye kutisha,
Tazama, mnyama wa nne Danieli hakumfananisha na mnyama yeyote, ni mnyama wa kutisha. Alafu ufalme huo ni mwenye Kwa hivyo ufalme wa nne ni ufalme mwenyewe halafu
mwenye nguvu, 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 mwenye uwezo mwingi,
ufalme wa nne ulikuwa na uwezo mwingi,
naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana,
ako na meno ya chuma makubwa sana.
Alikula na kuvunja vipande vipande
Hii miguu yake ilikuwa yaani meno ilikuwa inakula na anavunja vipande ndio,
vipande, na kuyakanyanga mabaki kwa yake,
na baada ya kula anaweka mabaki hapa chini anayakanyaa.
anakanyanga.
Sawa.
Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza
Huyu mnyama wa nne alikuwa hafanani na watatu ama wa pili ama wa kwanza, yaani ama wa pili ama wa kwanza. Wa kwanza alikuwa kama simba, wa pili kama dubu, wa tatu kama chui. Mnyama wa nne alikuwa ni wa kutisha na hafanani na wanyama wengine.
wengine, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Endelea. Hata umbo lake unaona anakaa nyoka. Aha.
Naye alikuwa na pembe 10.
Huyu mnyama alikuwa na pembe ngapi?
10,
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kwa hivyo mnyama huyu alikuwa na pembe ngapi?
10.
Sawa.
Nikaziangalia pembe nikaziangalia sana pembe zake.
Nikaziangalia sana pembe zake, si unaona? Hata si tunaangalia, si tumeambiwa alikuwa na pembe 10, lakini Danieli akaangalia sana pembe zake.
Naam, naam, zake.
Wacha tusikie alichoona.
Na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao
Ati kuna pembe ingine ilizuka katika zile pembe kuu, halafu
10, nayo ilikuwa ndogo,
na hii pembe ilikuwa ni ndogo.
ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Kwa hivyo hii pembe haikutokea peke yake, ilitokea, lakini ilipotokea ikang'oa pembe Kwa hivyo zote zilikuwa 10, lakini haka kalipotokea, haka kadogo kalipotokea kakang'oa ngapi?
tatu. Tatu.
Ukiwa na vitu 10 utolewe 3, unabaki na ngapi?
Na 7.
Kwa hivyo unabaki na pembe 7, pembe 7 na hako kadogo. Sasa hako kadogo kalikuwa kanafananaje?
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu.
Aha, ndio haka kapembe ndio kaliko watengenezea korona haka, na kanaandaa kutengeneza hata ugonjwa zaidi ya korona. Haka miaka tunayoenda hapa mbele ni hatari. Kama haujajenga nyumbani, anza kujiandaa. Haka kapembe kadogo ni hatari. Akakaangalia haka kapembe kadogo nako,
Inasema hivi, natazama katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu.
ndio uliwahi kuona pembe iko na macho?
Hapana,
Yaani hii pembe inapatikana tu ndani ya Biblia. Hii pembe ndio iliyotengeneza korona. Hii pembe ndio iliyokutengenezea chanjo ya korona. Hii pembe ni hatari, na tunatoa kwa Biblia peke yake. Ati ilikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na nini,
ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu
na pembe hii iko na kinywa kilichokuwa kinanena maneno, kinywa kilichokuwa kikinena maneno.
makuu makuu.
Lakini masikini wa Mungu, hii pembe japokuwa iko na macho na iko na kanwa, hii pembe haina masikio. Hii pembe Biblia inasema haina masikio, hainanga masikio, hiyo haina. Kwa nini? Hata ukiambia namna gani pembe hiyo, utawala huu ukiuambia namna gani, hausikiangi. Kazi yake ni kukula na kuvunjavunja na kuwaangamiza wanadamu. Ufalme huu tunaona Gen Z wakiandamana ati wanaomba haki. Ufalme huu hauna huruma. Ndio unaona Mama Samia Suluhu si ni mama tu, Si ako na watoto, si anaongea kwa utaratibu mzuri, si anaongea hata kwa upole, lakini anapokalia kiti cha urais anasema shoot tu,
Naam. Kabisa. Naam. Hii
kwa sababu anafanyia kazi haka kapembe. Haka kapembe kadogo ndio kama waangamiza watu wa Githurai. Endelea na andiko.
inaendelea kusema hivi, ikatazama hata viti vya enzi vikawekwa.
Ndio sawa, kabla haujatazama mpaka viti vya enzi vikawekwa. Sasa tunataka kuuliza haka kapembe kadogo, haka kapembe kadogo, haka kapembe kadogo ni kagani? Danieli 8 soma 23.
Inasema hivi 8 mstari wa 23
Soma. Hizo ni utawala wa nne, na tumejifundisha mara zote hapa, utawala wa nne ni utawala wa Kirumi.
wa Kirumi.
Sasa katika utawala wa Kirumi haka kapembe kadogo ni kagani? Hebu soma.
Na wakati wa mwisho wa ufalme wao
Na wakati hizi ni falme na pembe 10 tumekuja na tumesoma mara nyingi, ni wafalme 10 wenye nguvu duniani, the 10 nations of Europe, hizo pembe 10. Lakini kuna kapembe haka kadogo, ni kainchi kadogo kalikotokea katika yani nchi za Europe. Hako kainchi kalitokea ndani ya nchi kanaitwa Vatican haka. Na nchi hizi 10, tatu zikang'olewa. Zinaitwaje zilizong'olewa ndani ya uso wa dunia? Heruli, Vandals, Ostrogoth zikaondolewa ili Vatican iweze kupata nafasi. Na ilipokuwa inainuka, unaona ilitoa damu, ina maana iliwaangamiza na imelewa na damu ya watakatifu.
watu watakatifu.
Nitawaonyesha utawala huu jinsi ulivyo mbaya, nitawaonyesha. Endelea na juu na mwisho wa utawala hao.
Nasema hivi, na wakati wa mwisho wa ufalme huo wao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo
Nini kitafanyika? Mfalme mwenye uso, hiyo ni Biblia unasoma.
kali, naam,
Mfalme mwenye uso, mfalme mwenye uso atafanyaje?
kali kali, afahamuye mafumbo atasimama,
Atafanyaje? Mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atafanyaje?
atasimama.
Hiyo si ni Biblia?
Naam,
Na tumeambiwa ni ufalme na ni kainchi kenye nguvu duniani katakayotokea ndani ya hii hapo kafalme kanaitwa Vatican.
ya nchi
Mimi nataka niwaonyeshe ufalme huu jinsi ulivyowaangamiza watu. Haka kafalme ni kafalme kabaya, kanapokea uwezo na nguvu kutoka kwa joka shetani, lakini ni ufalme wenye uso, uko na macho na kanwa, lakini hauna.
mkali ya masikio
Hiyo point ushike, ushike hiyo point. Na kakitokea lazima kalewe na damu ya watakatifu.
watakatifu.
Soma 7:25 Danieli.
Inasema hivi,
Lazima tuone watu, lazima tujue haka kapembe kakiinuka, hii damu ni ya akina nani? Kamelewa na damu ya akina nani? Ndio tukuje tuangalie mwanamke na Babeli ambayo tunahitajika kutoka kwayo ni gani?
haya atanena maneno kinyume chake
Haka kapembe katainuka na katanena maneno kinyume cha Mungu, ndio
cha Mungu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye atafanyaje?
atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria
Halafu kwa hivyo atawadhoofisha watakatifu wa nani?
wa Mungu,
Atawadhoofisha watakatifu wa nani?
wa Mungu.
Kwa hivyo hizi falme nne nafikiri nishawaambia. Ufalme wa kwanza ufalme wa Babeli, ufalme wa pili Medo-Persia, ufalme wa tatu Greece, ufalme wa nne ufalme wa mnyama mwenye kutisha ni ufalme wa Kirumi, ni ufalme wa Kirumi. Sasa ufalme wenye vichwa saba Na pembe 10. Ufalme wa Kirumi ulitafuta msichana, ulitafuta mrembo. Huyu mrembo ni nani? Huyu mrembo ambaye ndiye ameangamiza ulimwengu huu, huyu mwanamke ni nani? 17:3 Ufunuo wa Yohana.
Inasema hivi 17 mstari wake ni wa 3, kitabu ni cha Ufunuo.
Ndiyo wa Yohana.
Akanichukua katika roho hata jangwani, mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa inasema hivi mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Nikaona ndiyo mwenye na nini. Kwa hivyo huyu mnyama tumemsoma ni ufalme wa Kirumi, ulikuwa na vichwa 7 na pembe Halafu
10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
mwanamke tumesoma mara zote ni kanisa. Kwa hivyo ni kanisa la Kirumi, Roman Catholic Church.
ya Kirumi,
Mwanamke huyo alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu,
na amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu.
halafu
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake, kikombe cha dhahabu mkononi mwake, kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
ati alikuwa na nini? Alikuwa na nini? Aha. Kwa hivyo kikombe kimejawa nini?
Uchafu, inasema
Kikombe kimejawa na nini?
machukizo na machafu ya uasherati wake.
Sawa.
Na katika kipaji cha uso wake,
Na katika kipaji cha uso, si tumeona kikombe kimejaa machafu?
naam,
Na katika kipaji cha uso, wacha tusikie kulikuwa na nini? Kipaji cha uso hapa kulikuwa kumeandikwa jina gani?
alikuwa na jina la siri, Babeli mkuu, Babeli mkuu,
Aha, limeandikwaje? Kwa hivyo huyu mwanamke ndiye Babeli, na Biblia ikasema watu watoke, watu watoke.
mkuu, Babeli, Babeli,
Sikilizeni, huu ujumbe hautausikia mahali popote. Watu watoke Babeli, na mtu akipatikana Babeli atakunywa katika ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na huyu mwanamke.
maji,
Kanisa Katoliki, kanisa Katoliki anaambiwa ameandikwa jina la siri katika kipaji cha huyu mwanamke, na jina hilo ni gani? Aha.
Babeli mkuu,
Kwa hivyo kanisa hili ndilo Babeli, mama na machukizo.
mkuu wa makahaba na nchi
Hiyo ni Biblia, usije ukafikiria ni mimi natoa akili zangu. Hiyo ni Biblia peke yake. Kwa hivyo huyu ni mwanamke kahaba, ni kanisa kahaba, ni kanisa ambalo ni Babeli. Kuna mafundisho ambayo sio ya Kristo hapo ndani, na litawaangamiza watu wa Githurai, na linawaandaa watu kupokea the mark of the beast, alama ya mnyama. Sasa tunauliza, huyu mwanamke katika kipaji chake cha mkono, yaani katika mkono wake alikuwa ako na kikombe cha dhahabu, na huyu mwanamke ni mama wa makahaba, akifanya ukahaba na uasherati, akifanya uasherati, huyu mwanamke anaweka uchafu kwenye hiki kikombe, anakunywa.
cha dhahabu, makahaba
Yaani sikilizeni, mimi nawauliza, uchafu wa uasherati, uchafu wa ukahaba anauweka kwenye hiki kikombe, halafu anakunywa, na baada ya kukunywa yeye anaona hajatosheka, anawapea makanisa na watu wa Githurai wakunywe mvinyo wa uchafu wa uasherati wa ukahaba wake, anawapea mkunywe.
anakunywa.
Huyu mwanamke huyu mwanamke ni hatari, ndiye aliyewatengenezea korona, na nitawaonyesha. Na wewe kama ulidungwa korona, yani sindano ya vaksini ya korona, ikiwa ni Johnson Johnson ama ni nyingine yote, mimi naomba nikusaidie wewe. Keti tu hapo kwenye kiti. Leo ninaomba niwasaidie watu, naomba tu, na nitatumia Biblia, kwa maana huyu mwanamke huyu ako na ajenda.
Ukimuuliza mtu anaitwa Nabii Aweri, mwanamke huyu ako ndani ya Biblia na ako na ajenda. Ajenda yake ni gani? Yeye atakwambia tu repent and holiness. Una repent and holiness nini wakati hujui huyu mwanamke? Huyu mwanamke anaweka uchafu ndani ya kikombe hiki, anakunywa na anawapea nyinyi mkunywe. Angalia kazi anayoifanya. Na huyu sio mwanamke, mwanamke.